Harmonize amewajibu wote wanaosema kwamba Kajala hana uwezo wa kushika mimba, na yeye amezungumza kwamba hayo maneno sio mageni kwa upande wake, kama tu kwa upande wa Wema Sepetu walimsema, walitukana, na mwisho wa siku Wema huyo maisha safi ameshika mimba, na kama kawaida tunasubiria tu aweze kujifungua. Hivyo anazungumza kwamba ukiangalia umri wa Kajala na Wema Sepetu hawajaachana sana, kwa kuwa ni wanawake ambao kwanza walikuwaga ni marafiki, na nikwambie tu kwamba mpaka leo hii Kajala ana tattoo ya Wema Sepetu, hivyo urafiki wao ulinoga na wote wakiwa na umri sawa kiasi kwamba hawajapishana sana. Kwa hiyo kama Wema anaweza akashika mimba, je, unataka kuniambia kwamba Kajala kutakuwa na ugumu kiasi gani? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinawezekana. Sema tu nafikiri kila mmoja ana mipango na maisha yake. Sijajua Kajala labda ametumia sindano ama ametumia kitu gani ambacho labda kwa sasa kinafanya asiweze kushika mimba, lakini naamini moja kwa moja kwamba kama ni issue tu ya Kajala kuitaka mimba ni issue ambayo inawezekana. Sema tu analinda brand yake na anaangalia tu kwamba kama ni mtoto tayari anaye na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ikifikia wakati na muda ambao Harmonize na Kajala watakaa chini na wataamini kwamba ni wakati wa wao pia kuingia katika jukumu la kuwa na mtoto, basi ni swala ambalo pia linawezekana. Hivyo ni issue tu ya kuendelea kumwombea Kajala na Harmonize wakae kama Whozu na Wema na mambo yaende ili mradi mtoto aweze kupatikana jamani.